Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Wanandugu wakivamia ndoa, na hasa ndoa changa. Wakati mwingine unakuta watoto ndio wametoka tu kuoana, vijana wametoka tu kuoana, dakika hiyo hiyo hata hawajatulia, tayari wameshatumwa kutoka kijijini. Wewe nenda dadako akakusomesha kaolewa. Wewe kakako sasa hivi kaoa, kwa hiyo katulia sasa hivi, hata kuna mtu akupika pale nyumbani. Nenda kule akakusomesha, kuna VETA huko. Kwa hiyo unakuta mke kuna kama watatu wanne hivi wametumwa na mama yao kule, nenda kwa dada yako. Alafu mume naye kuna kama sita hivi, kuna wadogo zake, mtoto wa mjomba, kuna mtoto wa shangazi, kuna mtoto wa nani wako, kuna watu kama 10 hivi wapya wamejoin hapa. Tayari nyumba, familia changa ina members 12. Wakipika wali ni kama wa harusi, send off, sufuria. Mpaka wanandoa wanashindwa kula vizuri, wakiona tu kamfuko kameingia, hey, brother vipi ukuya nini tena hapo? Hali haleti. Wanashindwa kula vizuri kwa sababu inabidi kale kahela wakagawane gawane, familia nzima washibe. Wanashindwa kufanya mipango kwa sababu hapo kuna mjomba, kuna shemeji, kuna nani, mara huyu kauma, huwezi kumwacha kama ameuma, lazima umpeleke hospitali. Na hizo ni hela zinatoka. Ndio unaona kiwanja hawanunui, hawawezi kujenga, kwa sababu kila kahela kanakopata kanatumbukia hapa kwa ndugu. Hawana uhuru wa kula, hawana uhuru wa kukaa kwa uhuru, kwa sababu kila mahali kuna watu. Mpaka hata zile huduma za ndoa wanashindwa kushiriki. Maana nyumba zenyewe za Dar es Salaam tunazifahamu. Hamna paa, hamna nani, hamna singboard. Ziko wazi, ukikoa tu wameshasikia huko. Ukifungulia redio kidogo tu, ujue wanasikia chumba cha pili. Mama nani, ongeza sauti kidogo, ako kawimbo na kapenda. Kila kinachofanyika huku kinasikika. Sasa hapa wamelala chumba cha pili, ndo kuna shemeji, ndo kuna mama mkwe, ndo kuna baba mkwe, kuna binamu hapa koridoni. Ukitoka tu mlangoni, maana vyumba vimeisha. Waliolala sebuleni watoto wa kike, sijui waliolala wapi, mama mkwe kalala kule. Hapa koridoni wamelala mashemeji. Mpaka mke anaogopa, ikishaanza zile huduma tu tayari, bwana watasikia huko, watasikia huko. Mtu anakosa uhuru na ndoa yake. Sasa ameolewa kufanya nini? Ameolewa kwa ajili ya nini? Kuja kula. Bwana alikuwa wali yule siku zote. Huyu kaolewa kwa sababu kuna huduma ambayo wazazi wake wameshindwa kumpa. Wamemtuma kwa mtu ndio akamsaidia, akawasaidia kukamilisha hiyo huduma. Sasa alichotumwa kuja kufanya anashindwa, wanandugu tena mmemfuata huku. Mipaka lazima iimarishwe. Mama mkwe, tulia nyumbani, msaada utakuja huko huko. Na ninyi wanandoa, ngoja niwaseme nyinyi wanandoa, kwa sababu nyinyi wanandoa ndio mnasababisha. Kule wazazi kijijini hamwatunzi, hamwapi mahitaji yao, hawana chakula, hawana kazi, kilimo ndio hivyo, ukame. Sasa wanaishije? Wanaishije kule kijijini? Wewe unatanua huku, unapiga bata kila siku, unabadilisha vyakula kila siku. Yeye ni kisamvu ugali, kisamvu ugali, kisamvu, mpaka sura yote imekuwa kisamvu. Ndio maana siku akija kutembea mjini, anakaa pale sebleni, mbele kuna TV, kijijini hamna. Anaona mara chaneli hii, mara mhubiri huyu, mara MITIMINGI, mara nani, ataondoka huyo.
Na ili apate tiketi ya kukaa, kwa sababu sasa watu watakuwa wanaona amekaa muda mrefu anafanya nini? Ndio unaona akiamka tu asubuhi, mama vipi unaendeleaje? Ah, shingo. Yaani shingo sijalala. Sijui mnipeleke tu hospitali. Unaenda hospitali wanapima, chunguza chunguza mama, shingo labda mifupa. Daktari anasema hamna tatizo lolote. Kesho mama vipi leo habari ya asubuhi? Ah, yani sijalala, mgongo. Kumbe mazingira yale ni rafiki. Kikaa kidogo juisi imeshakuja pale. Chakula mara cha mchana kiko hapo, hajakaa sawa, vya kutafuna tafuna kwenye friji, mara sijui kuna hiki, mara kuna kile. Yaani kila wakati mdomo umechangamka changamka. Arudi. Sasa dawa tuwatunze. Ili hata akiwa kule kijijini mtumie vihela anunue vikuku vyake, na yeye awe anafuga pale, anakula vimayai vyake pale. Siku akiamua kunywa supu anakamata kuku mmoja anakata kichwa anakunywa supu. Akisha kunywa supu ana haja gani ya kuja kula kuku za mjini? Lakini kwa sababu kule nyumbani hawatuwahudumii, hatuwatunzi, tunawaacha na ziki, wanakauka, mabati yanavuja. Ikianza kipindi cha mvua, mara anahamia huku inamnyeshea, mara anahamia huku inamnyeshea. Naona kesho ngoja niende kwa mwanangu nikawatembelee. Kumbe kakimbia shuruba kule. Lakini kule ungemwekea mazingira mazuri, angebaki huko. Sasa anakuja huku mjini anaangalia mabaga haya. Angalia dude kama hilo, nampeleka Mlimani City unamnunulia, hajawahi kula. Sasa hii kichwa au nini? Anambia sio kichwa, inaitwa baga. Nini dada? Sio dada, baga. Kila siku unasikia anaagiza, mwanangu niletee ile dada ile. Mpelekee hiyo dada kule kule kijijini. Tuwatunze. Kwa hiyo tunazungumzia mipaka ni ya muhimu. Kama ni kutembea, tutembeleane, tuwatembelee watoto wetu, tuwatembelee wakwe zetu, lakini tusikubali kuwa mzigo. Usitembee mpaka ikafika mahali wakakuchoka kwamba ila mama amekaa sana, ila baba amekaa sana. Kama ni kuugua, unaumwa sawa, utibiwe baada ya matibabu. Sasa jamani, naona sasa nilikuja, nimekuwa na mdhaifu, nashukuru Mungu, nashukuru kwa matibabu. Sasa mimi naomba jamani niende. Ah, mama usiondoke mama. Mimi kilichonileta hapa matibabu na kuwasalimia. Nimeshawasalimia, nimeshawaona, nimeshatibiwa. Hebu ngoja nikahudumie na mifugo kule. Usizamie. Baba mkwe, usizamie, jembe linakusubiri kule. Maana na baba mkwe na mama mkwe, sasa huyu jamaa nani kamtuma huyu naye anakuja kutuharibia. Baadhi ya wanandoa hawajui mipaka yao inaanzia wapi inaishia wapi, na hiyo imekuwa ni sababu ya kuharibu ndoa nyingi. Kwa hiyo naomba mipaka izingatiwe. Jambo la tatu, Mungu alikusudia wanandoa waoane kwa amani na kuishi kwa furaha huku wakiendelea kutunza heshima na mahusiano ya wazazi wa pande zote mbili. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba wanandoa waishi ndio kwa amani, lakini kukiwa na mahusiano mazuri na pande zote mbili wanahusiana vizuri, kwa sababu ya mipaka, kwa sababu ya hekima. Kwa kila mmoja akae vizuri. Mungu alikusudia wanandoa waoane kwa amani na kuishi kwa furaha huku wakiendelea kutunza heshima na mahusiano pande zote mbili. Mungu alikusudia wanandoa waoane kwa amani na furaha huku wakiendelea kutunza heshima na mahusiano pande zote mbili. Ndio mapenzi ya Mungu. Wakwe wawafurahie wanandoa, wanandoa wafurahie wazazi wa upande wa huku, wafurahie wazazi wa upande wa huku. Na jambo la tano, wanandoa wasio wabaguzi. Baguzi. Akija ndugu zake unawahudumia vizuri, unawachinjia kuku, unawachinjia nini, kwa sababu ni ndugu zako. Wakija ndugu zake matembele, hali ngumu, waambie tunapambana na hali zetu. Lazima kuwepo na uwiano ili mmoja asijisikie mnyonge kwamba akija ndugu zake anawahudumia, akija ndugu zangu mimi hawahudumii, akija ndugu zake wanapikiwa wali, wakija ndugu zangu mimi wanapewa maji ya kunywa tu. Kwa hiyo kusiwepo na ubaguzi.
Ndugu zangu wakapewa favor, ndugu zake wasipewe favor. Na kuna wengine anawapa favor ndugu za wale, anawaacha ndugu za hawa. Lazima kuwepo na uwiano. Kila mmoja anapokuja katika familia ajione kwamba amefika mahali sahihi. Na jambo la tano, mahusiano ya wanandoa na wanandugu yanahitaji kushughulikiwa kama vile unavyoshughulikia nyongo. Mahusiano ya wanandoa na wanandugu yanahitaji kushughulikiwa kama vile unavyoshughulikia nyongo ya kuku. Kuku ni mzuri, kuku ni mtamu, lakini ana nyongo. Nyongo hailiwi. Unapomchinja kuku, wale wachinjaji wanajua unaenda unaitafuta nyongo ilipo, unaikata kwa umakini isitumbuke. Kwa sababu ikitumbuka ule utamu wote wa kuku hautakuwepo. Kuku atakuwa mchungu kwa sababu kuna nyongo imetumbuka. Mahusiano yanahitaji kuyahandle with care. Handling with wisdom. Kwa hekima. Yanahitaji ujue na hekima ya kudili na mama mkwe, uwe na hekima ya kudili na baba mkwe, ya kudili na wazazi wako, ya kudili na ndugu zako. Hekima. Uwe na hekima on how to go about love your wife, love your husband. Umeshatoka kule, umeunganishwa. Sio kila siku unarudi tena kule. Wako vijana wanaume waume, kaoa, lakini kila siku kaenda yuko nyumbani kwa wazazi wake. Kama ndo anaishi hapa Dar es Salaam, yeye anaishi Tegeta, lakini akitoka tu kazini anaanzia Gongo la Mboto. Mama vipi, ushaivisha? Mwanangu nani kiko pale, hebu nani leta hotpot hilo. Alafu anakula anashiba, ndo baadaye anaenda nyumbani kwa mkewe. Akifika chakula kule, mkewe anamwambia chakula, anasema ah, nishakula. Umekula wapi? Ah, nilipita kwa mama nimekula. Kila wakati mama akipikiwa ugali na mkewe, ah, I say ugali huu angekupikia mama bwana. Hey. Mama siku akipika chapati bwana utapenda. Siku akipika sio, mama angekupikia nafikiri ingekuwa na maujiuji kama haya. Sasa mama kuja huku. Mbona umekuja kwangu huku? Kwa nini ukubaki kule kule kwa mama? Kama kuna chapati nzuri ziko kule, kama kuna ugali mzuri uko kule, kama kuna hizo kule, mbona ukuja huku? Kwa nini usiendelee kubaki kule? Jifunze kuhandle mahusiano kwa hekima. Hata kama mkeo hajui kupika, hayo sio maneno ya kumwambia wewe hujui, wewe ungekula ugali wa mama. Mfundishe. Mtafute sasa huyo mama, mwambie mama, hebu kaa leo na mkamwana wako hapa, mpige shule hapa. Ajue kupika chapati, ajue kupika sambusa. Mfundishe. Sio kumwambia maneno kama hayo. Mpende, mtunze, muhusiano vizuri. Mithali sura 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Mithali 4:5 hadi 8, maandiko yanasema, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima, nam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtunze naye atakutukuza. Umtukuze naye atakutukuza. Atakupatia heshima ukimkumbatia. Nani huyo? Hekima. Uwe na hekima. Sasa uko ni upande wa kwanza. Kwa dakika chache ubakia, nataka nimalizie kipengele cha pili. Majukumu, nafasi ya wanandugu katika kujenga ndoa. Nafasi ya wanandugu katika kujenga ndoa. Namba 1, wanandugu wawasaidie wanandoa kusimamia na kutunza kiapo cha ndoa. Wanandugu wawasimamie hao wanandoa kutunza kiapo cha ndoa. Hao wanandoa waliapa kiapo kwamba nitakupenda, nitakutunza katika shida na raha. Lakini kuna wakati wanateleza, wanataka kuachia kile kiapo. Ni jukumu la wanandoa sasa, wanandugu kuingilia kati kusema unaenda kuoa wapi tena? Unaenda kuolewa wapi tena?
Kumbuka uliapa madhabahuni, uliapa mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi sitaki kusikia hiyo habari. Wanandugu, wazazi wanatakiwa wasimamie, wawarudishe wanandoa barabarani wanapotaka kutoka nje ya barabara. Waambie, mwanangu, siko tayari kuona unaachana na mkeo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 9. Mathayo 5:9 maandiko yanasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wanandugu wakwe wanapaswa wawe wapatanishi, sio wagombanishi. Sio kusema mke gani huyo, sio kusema mme gani huyo. Ukisema hivyo umekuwa mgombanishi. Unatakiwa uwe mpatanishi. Jambo la pili, kama kuna tatizo, wanandugu wawasaidie wanandoa wamalize tofauti zao, waendelee kuishi pamoja. Wasiwe wa kwanza kuwashauri kuachana, maana kuachana sio suluhisho. Watu wengi sana wanaamini mke kama ni mkorofi, mme kama ni mkorofi, dawa pekee ya kumaliza tatizo ni kuachana naye, alafu ukatafute mwingine. Sisi wataalamu wa saikolojia tunajua unapoachana na mtu unaondoka na vidonda. Utaachana naye kwa hili, lakini ndani yako kutakuwa na hili. Utaenda utaolewa kwingine, utaolewa kwingine. Ukishatoka na kidonda, kidonda kinaendelea kuvuja damu kila unakoenda. Ndio maana unaona mtu anatoka huku anaenda huku, anatoka huku anaenda huku, na kote huko bado hana amani. Kwa sababu kuachana haijawahi kuwa suluhisho. Nitakusomea maandiko hapo. Mungu alishatangaza mapema kwamba anachukia kuachana. Na kama Mungu anachukia kuachana, haijawahi kuwa suluhisho sahihi. Utaondoka kwa mbwembwe, lakini hautafanikiwa. You'll never be happy. Kama kuna tatizo, wasaidie waondoe tofauti zao, waendelee kuishi pamoja. Waefeso 4:29 maandiko yanasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema. Neno la wanandugu liwe jema, lisiwe ovu. Lisiwe la kusema timua, lisiwe la kusema achana naye, lisiwe la kusema mwanamke gani huyo, lisiwe la kusema mwanaume gani huyo. Maandiko yanasema liwe jema, lisiwe ovu, bali liwe jema la kufaa mwenye kuhitaji. Jambo la tatu, usiwe chanzo wala kuchochea mwanao aachane na mke au mume, au kumshawishi akaoe mtu mwingine. Usiwe chanzo. Never be the source. Kama ikitokea wameachana, hakuna mchango wako hata kidogo katika kuachana kwao. Kama ukitokea wamegombana, hakuna mchango wako hata kidogo katika kugombana kwao. Usifurahie kuachana kwao, usishawishike kuachana kwao, hata kama kuna mazingira mazuri. Wakati mwingine yule ambaye ni mkorofi ana uwezo ndo anakutunza. Kwa hiyo akikwambia idea ya kuacha, unaogopa kusema usiache, kwa sababu unajua ukikomalia msimamo wako msaada unakatwa. Kwa hiyo unafunikwa macho yako. Hata kama ni hela, ni heri hela zipotee, lakini ubaki usimamie kweli. Sio mimi nitabaki na kweli ya Mungu kwamba sikubali uachane na mumeo, sikubali uachane na mkeo. Matatizo yapo, tutengeneze, tutafute namna ya kusolve. Gari likiharibika halitupwi. Eti kwa sababu tu breki zimefeli, peleka jalalani huko. Gari gani hilo halina breki? Gari likikosa breki halitupwi jalalani, linaenda gereji, linatafutiwa breki zingine, linarekebishwa, linarudi barabarani, linaendelea na safari. Ndoa ikikosa, ikiwa na shida, ikiwa na matatizo, solution sio kumwacha, tengeneza. Tengeneza ndoa irudi barabarani iendelee. Lakini sio kuacha. Na usifunikwe na pesa za mtu yeyote anayejaribu kutumia pesa kuvuruga amani ya ndoa au kuondoa ukweli. Yuko baba mmoja, mteja wangu, alikuwa na mdogo wake, mdogo wake akafariki, na huyo mke wa mdogo wake naye akafariki. Kwa hiyo akaamua kukachukua kabinti ka mdogo wake, kukalea, kukatunza.
Akakasomesha kuanzia form 1, form 2 mpaka form 4. Kakamaliza, kakaenda chuoni, sijui alimaliza mpaka wapi, akaenda chuoni huko Mwanza huko. Sasa huyu baba mkubwa akaenda sijui kikazi kule Mwanza. Akampigia simu yule binti, mwanangu niko hapa leo, njoo nimefikia hoteli fulani. Yule binti sasa una hofu gani unaenda kwa baba mkubwa, kaka yake na baba yako? Kwa hiyo binti akaenda tu kwa uhuru, baba uko wapi? Njoo namba fulani. Akaruhusiwa, akapanda akaenda. Shikamoo baba, marhaba na nini, akaenda akaishi, wakaongea. Mara baada ya muda si mrefu baba akafunga mlango, baba mkubwa. Mara anamvuta binti, anashusha sketi, akamuingilia. Akamuingilia baba mkubwa. Alafu binti akaondoka akalia sana. Kwa sababu hii kesi mimi sikwambia kwenye magazeti, niliihandle mwenyewe. Niliongea na baba mkubwa, niliongea na binti, niliongea na mke, wote. Kwa maelezo ya binti alilia sana, kitendo kile kilimuumiza, chungu na nini na nini. Lakini haikuwa mwisho. Kwa hiyo mara kwa mara baba mkubwa akawa anaenda Mwanza, anamuita tena binti, binti anakwenda, anamfanyia tena kile kitendo. Kwa hiyo ikawa sio nani. Siku moja nilikuwa nafanya kazi ya miti moja alikuwa amebakwa. Sasa nikamwambia wewe mpaka ukabakwa hivyo, alafu hata watu majirani wakawa hawajajua kwamba ulikuwa unabakwa. Hayo mazingira ya kubakwa ilikuwa ni mazingira gani? Akasema wakati nabakwa nilijisahau kama nabakwa. Akasema kanibaka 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 kanibaka, hata sina habari. Baadaye ndo nikagundua hapa nimebakwa hapa. Sasa binti anasema alilia kwa maumivu kwa maumivu, alafu baba amekuja tena mara ya pili anakuita, unaenda, niko namba fulani njoo, unaenda. Lakini kukata hadithi hiyo, hiyo ilikuwa ni mchezo sasa. Ikawa ni mara kwa mara, mara kwa mara anaenda. Na siku moja akapata mimba. Binti akapata ujauzito wa baba mkubwa. Na kwa sababu alikuwa anasoma huko Mwanza, wakasema sasa huku usirudi, mkango asije akajua wala ndugu asije wakajua. Kwa hiyo binti ikifika wakati wa likizo alikuwa arudi, anasema mimi naenda field. Huko field imepangiwa Musoma. Hata kama naenda Musoma kuna haja gani ya kurudi Dar es Salaam? Natoka Mwanza naenda Musoma. Natoka Musoma narudi chuoni. Miaka miwili hajakanyaga da. Kumbe ana tumbo. Amelilea tumbo mpaka amejifungua. Kule kapangishiwa nyumba, ana house girl, ana nini. Huku hakuna anayejua. Baba mkubwa tu. Sasa huwezi kuficha milele. Minong'ono ikasambaa sambaa, bwana mbona tumemkuta fulani ana mtoto? Kliniki kabisa, hamna bwana, labda wa mwingine yule anasoma kule. Mwenyewe kabisa. Ananyonyesha, anayesoma ananyonyeshaje? Taarifa zikasambaa mpaka zikaja zikafika kwa wazazi. Hapa niko nazungumzia hii pointi inayosema usiwe chanzo cha kuchochea wanao waachane kwa sababu yoyote ile. Sasa huyu baba mkubwa, taarifa zilivyosambaa, zilivyoanza minong'ono minong'ono, akatangulia yeye kule kijijini. Sijui baba mkubwa, sijui nani, mjomba nani, babu nani, piga misada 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 misada. Akija nyumbani kwako akikuta kuna umeme na hauna TV, anakuwekea TV. Akija nyumbani kwako akuta huna redio, anakuwekea redio. Akija nyumbani kwako asije kukuta kuna nini, alipiga hela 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 hela. Sauti zile zilizokuwa zinapiga kelele zikaanza kupungua, maneno yakaanza kuwa machache. Ndio maana Waswahili walikuja na ule msemo, wanasema palipo na uzia penyeza rupia, uzia utakaa pembeni.
Nguvu ya hela. Walipigwa hela kule wote wakakaa kimya. Sasa baadaye kila mmoja walioko kule kijijini sasa mambo yakaanza kusema sema mitaani. Wanamsema huyu mwanaume. Wale wale wazazi kule wakaanza kuwa wanawajibu, wanajibu mashambulizi, wanajibu mapigo. Jamani, mwacheni kijana wa watu. Nani hapa ambaye hana makosa? Nani hapa ambaye hakoseagi? Mnamsema msema nyinyi wenyewe si mna makosa. Mtu ameshakosea na amekiri kwamba amekosea. Sasa shida iko wapi? Wakamuita yule kijana kule kijijini, wakamwambia njoo na wewe na mkeo na yule binti na mtoto wako, mje tuna kikao. Wakaenda huko, lakini tayari ameshatengeneza mazingira yote. Mpaka wale wazee wa kijiji wote wameshawekwa sawa. Wakasema jamani, kosa limeshatendeka. Mtoto ameshazaliwa. Hakuna tunachoweza kuzuia. Tulete. Akamwambia bwana nunua mbuzi, akanunua mbuzi pale, sio na kondoo, sio na nini, wakachinja. Wakamwaga damu, wakamnywesha damu, wakamuogeshea mtoto, wakamchanja na yule mke na yeye kuondoa nuksi na mikosi, mizimu isikasirike. Wazazi hao. Alafu sasa kilichofuata, yule mwanaume akasema jamani, sasa baada ya hayo mimi nina neno. Ehe, sema. Akasema huyu mwanamke mke wangu mimi simtaki tena. Mimi sasa hivi kwa sababu huyu binti nishazaa naye, kama maji yashamwagika, kama glasi ishavunjika, mimi nataka nioe huyu, sio huyu mke wangu tena. Alafu wazazi wakasema kama sasa mtu kaamua, kama mtu kashamchoka, tutamlazimishaje? Kwa hiyo dada yule mama akaambiwa, bwana sasa wewe bwana tunakuomba mbebe huyu, nenda naye Dar es Salaam, usimwache kinyama, manake umezaa naye watoto, amekulelea watoto, mtafutie mahali umpangishie nyumba hata miezi 6 tu ya kuanzia. Baada ya hapo atajijua mbele ya safari. Wazazi hao. Kwa ile ndoa kweli walitoka kijijini, bwana akampa lifti yule bibie, kaa hapa sasa bwana nakutafutia nyumba, nenda kapange kule, nalipa kodi ya miezi 6 kama ulivyoambiwa. Mimi sasa hivi mke wangu ni huyu, na tutakaye kwenda kuhalalisha naye kufungishwa ndoa ni huyu. Ndio maana nimesema usiwe chanzo wala kuchochea mwanao aachane na mke wake kwa sababu yoyote ile. Wewe kama mzazi usiwe chanzo. Sasa nilipokuwa naongea, binti analalamika, mimi nani siku hizi anipendi tena na sijui ananifanya nini nini nini, mara alikuwa mtiifu, mara sasa hivi kashaona nimezaa ele, mimi ningekuwa nishaolewa sasa hivi, sasa yeye. Nikamwambia you will never have peace. Huwezi kuwa na amani. Yaani sasa wewe unataka uishi naye huyu kwa amani na furaha na upendo wa kweli kutoka kwenye msingi upi? Msingi wako wenyewe ni ujambazi, tena sio mwizi. Unajua mwizi ana afadhali, jambazi ananyang'anya. Jambazi haibi, ananyang'anya. Wewe umefanya ujambazi wa kunyang'anya mme wa mtu, umemleta huko. Alafu anataka uje kuwa na amani na furaha na upendo na maisha ya furaha. Hayawezi kuja. Hawezi kuja. Mzazi usichochee. Marko sura ya 10 mstari wa 9, maandiko yanasema basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Usiwe sababu ya kuwatenganisha. Na jambo la nne, kuwashawishi waachane, utakuwa umekaribisha laana kwako na kwa kizazi chako. Kama ni mzazi, kama ni mwanandugu, ukiwashawishi wanandoa waachane, wewe utakuwa umesababisha laana kwako na kwa kizazi chako. Malaki sura ya 2 mstari wa 15 na ule wa 16. Ule mstari wa 16 unasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Jambo la tano, nyakati za majaribu na mapito ya wanandoa, wanandugu wanapaswa kusimama pamoja nao. Nyakati za majaribu na mapito ya wanandoa, wanandugu wanapaswa kusimama pamoja nao katika kujenga na sio kubomoa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Wathesalonike wa kwanza 5:11.
Nyakati za majaribu na mapito ya wanandoa, wanandugu wanapaswa kusimama pamoja nao katika kuwajenga na sio kubomoa. Wathesalonike wa kwanza 5:11 maandiko anasema, basi farijianeni na kujengana kila mmoja na mwenzake. Tunatakiwa tufarijiane, tunatakiwa kuwafariji, tunatakiwa kuwajenga, sio kuwabomoa. Sio kumwambia achana naye, kama anakuzingua rudi nyumbani, wewe hujafukuzwa kwenu. Kauli kama hizo ni za kuongeza kiburi cha kubomoa na sio kujenga. Jambo la sita, kwa wakwe, huu ujumbe maalum kwa wakwe. Wakwe, ukumbuke kuwa pasipokuwa na mkamwana huwezi kuwa na wajukuu. Kama hamna mkamwana, hamna mjukuu. Huwezi kusema unawapenda wajukuu na unamchukia mama yao. Utampendaje mjukuu mama yake umchukie? Mjukuu alitoka wapi? Kwenye tikiti? Alitumbuliwa kwenye tikiti ukashangaa tu pup, tikiti limetolewa pale, mtoto ametoka. Alitoka kwenye tumbo. Huyo mama unayemchukia ndo aliyembeba huyo mjukuu kwa miezi 9 mpaka wewe ukaja kumuona. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiswahili wanasema, ukipenda kiatu cha baniani mpende na baniani mwenyewe. Sio unapenda kiatu chake tu, mimi napenda kiatu chake mwenyewe simtaki. Ukipenda kiatu chake na yeye mwenyewe baniani pia umpende. Kama unapenda wajukuu mpende na mamao. Maana hao wajukuu hawakushuka wala hukuwatoa sokoni, waliletwa. Kuna mtu alikaa miezi 9 kwa shida, anakaa upande upande, analala upande upande, ndo akawaleta hao. Huyo naye umpende. Na jambo la saba na la mwisho, wanandugu wasitafute kujua kila kitu kinachoendelea katika maisha ya wanandoa. Kuchokonoa chokonoa kila kitu, kila kikorokoro. No. Give them space. Give them space they need. Wape nafasi. Wape uhuru wao. Wapange na kuamua mambo yao kama mke na mume bila kuingiliwa ingiliwa mara kwa mara, hasa katika vitu ambavyo haviwahusu kama wanandugu. Wapeni nafasi wanandoa wenyewe wajifanyie mambo yao bila kuchunguzwa chunguzwa, bila kukaguliwa kaguliwa. Kanunua nini? Kamnunulia nini mke wake? Kwa nini kamnunulia gari? Ameanzaje kumnunulia gari? Unamnunulia gari mwanamke? Unamnunuliaje simu mume wako? Yeye ana uwezo, yeye ana mikono. Kwa nini unamwendekeza? Mambo yasiyokuhusu yanakuhusu nini? Simu ya mume wake inakuhusu nini? Mwambie na wewe mume wako akununulie. Mwambie na wewe mke wako akununulie. Waswahili wanasema mambo ya ngoswe mwachie ngoswe. Wewe anakuhusu nini? Wewe fanya yanayokuhusu. Ya kwako yanakushinda. Kila siku jicho lako liko kule. Give them space. Namalizia kwa kusema ndoa ni nzuri, wana ndugu ni wazuri, sina ubaya na mtu yeyote. Sina ubaya na mama mkwe. Mama mkwe upo? Sina ubaya na mama mkwe, sina ubaya na baba mkwe, sina ubaya na mashemeji, sina ubaya na mawifi. Nimelileta neno la Bwana liponye ndoa, ili ndugu wasiwe sababu ya kubomoa ndoa za watu, na wanandoa pia wasiwe sababu ya kuleta magombano na kutenganisha na kugombanisha wanandugu. Kila mmoja akae kwenye mipaka yake. Kila mmoja akikaa kwenye mipaka yake hakutakuwa na magomvi. Mama mkwe atapenda mkamwana wake, mkamwana atapenda mama mkwe wake, atapenda baba mkwe wake, atapenda mawifi zake, atapenda mashemeji zake, atapenda ndugu zake, na hawa nao atapenda wale wanandoa. Kutakuwa na upendo. Utaanzia kwa wanandoa, kwa wanandugu, kwa nani. Tutakutana kwenye vikao, kwenye nini, tunacheka, tunagonga kwa furaha na amani, kwa sababu kila mmoja amezingatia mipaka. Lakini mipaka isipozingatiwa, ndoa itavurugika.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.